Ni Septemba 27, 2022. Hii ni JAHARA ndani ya Mlimani TV na leo utakuwa nami Ana Hangwa. Ndani ya JAHARA leo mada yetu ni nafasi ya sanaa katika kukikuza lugha ya Kiswahili. Katika kulizungumza hili nitakuwa na Kauthar Isaka ambaye ni balozi wa Kiswahili. Kauthar, karibu sana.
Asante sana, shukran.
Kwa kuanza, Kauthar, tupe tafsiri ya sanaa. Sanaa ni nini?
Asante sana, shukran sana kwanza kwa kupata fursa hii ya kuwa katika JAHARA hapa Mlimani TV, lakini kama swali lako linavyouliza kwamba sanaa ni nini, labda niseme tu kwamba mbali ya kwamba sanaa imetafsiriwa na wataalamu mbalimbali ili kuonyesha maana halisi ya sanaa, lakini tunaweza kusema pia kwamba sanaa ni kusanifu ama kuumba jambo ama kitu ambacho kitu kile utatumia ufundi ama ustadi ili kuweza kuwavutia watu wengine, na mtu pia huweza kuelezea hisia zake pengine kupitia sanaa kwa kutumia njia mbalimbali ama njia tofauti, kama tunavyojua kwamba sanaa imekuwa katika categories, tusitumie Kiingereza, tunatamani tutumie Kiswahili kabisa.
Kiswahili.
Kama tunavyojua kwamba sanaa inapatikana katika vipengele tofauti tofauti. Kama sanaa za maonyesho, sanaa za jadi, sanaa za mziki, sanaa za alimradi kuna aina tofauti tofauti za sanaa. Kwa hiyo lakini pia katika sanaa si kwamba sanaa tu, kama tunavyosema inatumia ufundi na ustadi. Kwa hiyo lazima yule ambaye anafanya ile kazi yake lazima iwe ni kazi ambayo ina ubunifu ndani yake, lakini pia inakujiamini.
Ndio.
Huwezi kufanya sanaa kama kunakosekana kule kujiamini, sawa?
Kujiamini.
Lakini vile vile kuwe sanaa ile inatatua tatizo pengine, kwa sababu sanaa inaweza ikawa ya jambo zuri, lakini pengine vile vile kukawa kuna tatizo kupitia sanaa, basi ile sanaa yako nayo ilenge pia kwenye kutatua tatizo. Lakini sanaa inawezekana kama tunavyosema kwamba inawezekana ikawa ya maandishi, ikawa ya vitendo. Kwa hiyo katika vitendo vile inawezekana pia sanaa ikawa ile ambayo inatumia lugha ya alama tu.
Ya alama.
Lakini pia vile vile sanaa inatumika zaidi kwenye mashirikiano kwa niaba ya maendeleo. Asante sana.
Shukrani Kauthar, hakika umetufafanulia vizuri mpaka sasa tunaiona kwamba sanaa inatufikishia ujumbe na ipo katika mashirikiano. Kwa kuwa tumekwisha kuiona hii sanaa ni nini, sasa nafasi ya sanaa kwenye kukikuza Kiswahili ikoje?
Labda niseme tu kwamba nafasi ya sanaa ni kubwa sana kwenye kukuza lugha yoyote ile duniani. Lakini leo kwa sababu tunazungumzia Kiswahili, kwa hiyo tunaweza kusema tu kwamba nafasi ya sanaa kwenye ukuzaji wa lugha yetu ya Kiswahili ni nafasi kubwa sana, kwa sababu tumeshuhudia sanaa mbalimbali zinafanyika katika kuona kwamba zinalenga kwenye kuikuza lugha yetu aushi na adhimu ya Kiswahili. Kwa mfano labda tuangalie kwenye sanaa ya mziki. Sanaa ya mziki imekuwa ikipigwa katika muktadha tofauti tofauti. Kuna ngoma za kienyeji, kuna taarabu asilia, kuna taarabu ya kisasa, kuna bongo flavor, kuna vitu vingi ambavyo
Vingi.
vinatumika kwenye sanaa ya mziki tu, hatujagusa kwengine kwenye kuchora na nini.
Jambo jingine.
Lakini hii sanaa ya mziki inafika mbali sana kama tunavyoona sasa hivi. Tukizungumzia mziki wa Kiswahili, asili yake ni upwa wa pwani Afrika Mashariki kwenye sehemu za pwani pwani. Lakini sasa zimevuka, zimefika mpaka mabara. Huku mabara kuna hizo ngoma za kila aina za kila. Lakini pia zisibakie tu bara. Zikenda mijikenda, zikasafiri, zikafika mbali mpaka Ulaya na Marekani na Asia, kote huko tunapata ngoma ambazo zinapeleka ujumbe kupitia lugha ya Kiswahili.
Kiswahili.
Kwa hiyo ni kwamba ina nafasi kubwa, lakini ina mchango mkubwa pia. Leo tumesikia, tumeona hii huyu msanii anaitwa Zuchu kaimba nyimbo ile ya Sukari.
Shuga sukari. Tukienda tukiangalia kwenye mtandao, wale watu ambao wamepitia kwenye YouTube, watu ambao wameangalia, na mpaka tumeona hata wazungu wanaigiza kwenye TikTok na wao shuga sukari.
Shuka sukari.
Kwa hiyo takriban dunia nzima pengine imejua kwamba kumbe shuga kwa Kiswahili ni sukari.
Ni sukari.
Kwa hiyo ina mchango mkubwa kwa kukitangaza Kiswahili, lakini si Zuchu peke yake, na wengine na wengine na wengine. Tuna kaka yetu Mrisho Mpoto mjomba, eh?
Mjomba.
Tunaona kila mahali. Nadhani mwaka huu tarehe 7 mwezi wa 7 alikuwa kwa Ufaransa kama sikosei. Alienda, lakini akifika ujumbe yeye anautuma kupitia lugha ya Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Kwa hiyo tuseme tu kwamba sanaa imekuwa na mchango mkubwa sana katika kutangaza lugha yetu hii ya Kiswahili.
Kauthar, wakati tunaongea hapa unaidadafua mchango wa sanaa katika kukuza lugha ya Kiswahili, umegusia taarabu asilia.
Mm,
Hebu tunaomba tufafanulie mchango wa taarabu asilia katika kuikuza lugha ya Kiswahili, kwa sababu taarabu asilia ilianza huko mwanzo kabisa kwenye mapambano za Kiswahili akijafika tu na mitandao.
mm, mhm, mm, mm, mm,
Sasa hivi kwamba kina Zuchu wataposti nyimbo na wasanii kadha wa kadha.
mm. Sawa sawa.
Taarabu asilia ilichangiaje kukuza lugha yetu ya Kiswahili?
Asante sana. Labda tuseme tu kwamba ni kwa vipi tarabu asilia iliweza kuchangia lugha ya Kiswahili. Kama tulivyosema kwamba hii utamaduni huu, kwanza tarabu asilia ni moja kati ya ngoma za utamaduni wa Mswahili. Kwa hiyo tarabu asilia ilikuwa mbali ya kupigwa kwenye majukwaa, lakini pia tarabu asilia ilikuwa inapigwa kupitia kwenye majahazi. Watu walikuwa wanapanda kwenye majahazi, wanazunguka na majahazi yao kwenye pwani ya Afrika Mashariki, wanafika huko mpaka Mombasa, wanatoka Mombasa Kenya, wanakuja huko mpaka Mtwara, wanatoka Mtwara. Alimradi zile ngoma ile taarab ikawa inapigwa na ikipigwa ilikuwa inapigwa kwa ndo kipindi hicho cha kina marehemu Fatma Binti Baraka Bi Kidude, ambao walikuwa wanaimba kwenye majahazi.
Bikidude.
Tunasikia historia yake alipo anazungumza historia yake, mimi nimeanza kuimba kwenye majahazi, umeona eh? Kwa hiyo ilikuwa ile taarabu asilia, lakini haikuishia tu kwenye majahazi. Taarabu asilia tumeiona ikisafiri ikifika Ujerumani na wapi na wapi, na kule wakifika wanachokiimba tunaiona ile audience, hadhira ya wageni, yani wale wazungu wanavyokuwa wanaifurahia, wanacheza, japo pengine haifiki lakini ule mziki wanavyoupata na pengine wanaweza wakawa wamefika mbali kutaka kujua pia kile ambacho kinapelekwa, ule ujumbe unaopelekwa kupitia zile nyimbo za taarab.
Hawaelewi. Za
Kwa hiyo bila shaka taarabu asilia nayo imekuwa na mchango mkubwa pia katika kukieneza Kiswahili ndani na nje ya Waswahili wenyewe.
lugha yetu ya Kiswahili. Okay, tumemgusia Bi Kidude, kuna kina Issa Matona pia wametusaidia sana.
Kule Mombasa. Usilimsikia Issa Matona akisema nawaambia vijana mliokuja tizama mwenzenu leo kaoa mwaona kafaidi sana. Kuoa kuna mashaka, mashaka makubwa sana. Ukirejea nyumbani vitoto vinalizana, ukimbilie sokoni japo baskeli huna, ukaikombe mihogo, mabilingani na nyanya. Ukirudia nyumbani ona sasa familia wanavyofurahishana.
Safi da Kauthar, kweli balozi sahihi wa Kiswahili. Kauthar, tumeona taarabu asilia jinsi imetusaidia lugha yetu ya Kiswahili ikapaa ikavuka mipaka.
Asante. Mm.
Lakini sasa hivi tuko kwenye utandawazi. Lazima kuna tofauti ya zamani na sasa.
Mhm. Sawa sawa.
Ni tofauti ipi iliyopo katika zama za zamani na zama za sasa hivi katika sanaa kwenye kukikuza Kiswahili chetu?
Mm. Mm. Asante sana. Bila shaka wanasema kila zama na kitabu chake, kwa hiyo zama zile ni tofauti na zama za sasa. Hizi zama tulizo nazo ni za karne ya 21, za sayansi na teknolojia, utandawazi umetaradadi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bila shaka tofauti lazima itapatikana, na si kwenye tarabu asilia tu. Katika vitu vingi vya sanaa tunaona kwamba zile za zamani tofauti na sasa. Umeona eh? Sasa hivi unaweza ukakuta kwa mfano kama sanaa ya picha, lakini ukaambiwa hii picha imetumia teknolojia. Ukiona unaambiwa ya kuchora, lakini unaweza usikubali kama hii picha imechorwa, unasema hii imechorwa kweli, imechorwa, lakini kutokana na teknolojia kwamba kumekuwa na kupendezesha zaidi.
Nimechora. Maboresho.
Ehe, haizuru kwenye Kiswahili huwa hatusemi maboresho, tunasema kuimarishwa.
Kuimari.
Eh, sawa eh? Lakini pia huo mziki wa zamani ulikuwa unauona ile taarabu asilia ya zamani ikipigwa una swing, Umetulia, umewa ishara zitazameni, anipenda nami nampenda, tunapendana.
Taratibu.
Umeona, eh? Kwa hiyo inatulia. Lakini sasa hivi taarabu imebadilika, sio ile ya zamani ile ya kusinzia. Lakini pia zamani taarabu ilikuwa inapeleka ujumbe. Zamani tunaambiwa kwa mfano kama wazee wetu, si babu zetu na bibi zetu, kama wamegombana nyumbani. Kwa hiyo akirudi babu anasema huyu mambo hayajakaa vizuri hapa. Lakini leo kuna taarabu inapiga Cultural Musical Club. Subiri nimchukue leo bibi niende naye.
Ambeba mama enda naye.
Anambeba mama anaenda naye. Na akifika pale kwenye taarab, ile nyimbo ambayo itapigwa na anajua kwamba hii itapeleka ujumbe, anainuka anaenda anatunza. Kwa hiyo mkirudi nyumbani ugomvi umemalizika.
Mambo yanakuwa safi.
Umeona, eh? Ambayo ni tofauti na sasa. Sasa tumeona taarab haitumii tena lugha fiche, lugha ziko wazi wazi. Umeona, eh? Zamani sisubutu kurejea kwenye miba inochoma inochoma, lakini kumbe hakusudii miba. Umeona, eh?
Ana jambo lake jingine.
Haya na jambo lake jengine. Lakini leo tumekuwa tunasikia wazi wazi kwamba lugha haitumiki ile fiche. Pengine saa nyingine zinatumika lugha za matusi, hashakum. Lakini saa nyingine zinatumika lugha ambazo hazina nidhamu, tunaweza kusema. Wimbo ukiuimba mbele ya mtoto wako, mbele ya familia, mwingine anainamisha kichwa pembeni.
Kweli kweli kweli.
Kwa hiyo tofauti ipo, lakini pia zote dhana yake ni kukikuza Kiswahili na kukieneza Kiswahili.
Uhuru wa kusikiliza unapotea. Kiswahili.
Kwa hiyo lakini tofauti inaonekana kati ya ile ya zamani na ya sasa.
Shukran Kauthar. Mtazamaji wa JAHARA, tupo na Kauthar Isaka ambaye ni balozi wa Kiswahili. Anatudadafulia swala la sanaa katika kukuza lugha yetu ya Kiswahili. Dada Kauthar, umegusia swala la sasa hivi utumiwaji kidogo wa lugha umekuwa na changamoto. Ni nini sasa tatizo lililopo au changamoto gani iliyopo katika sanaa sasa hivi kwenye kukuza Kiswahili chetu?
Unajua kama tunavyoendelea kusema kwamba mambo yanakwenda na yanabadilika. Vile vya zamani ambavyo ndo tunajua kwamba vya kale dhahabu, lakini kutokana na mwingiliano sasa hivi ni mkubwa. Zamani pengine tulikuwa sie Tanzania hapa, tulikuwa pengine takriban tulikuwa watu wachache, hakuna ile interaction, hawa wanaingia hawa, yani hakuna ule mwingiliano wa hawa wanaingia, hawa wanatoka, hawa wanakuja. Kwa hiyo sasa hivi tuna Umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo takriban nchi 7 sasa hivi tunazungumza Kiswahili.
Ndiyo.
Lakini ukienda Kongo, mimi Tanzania nitahesabu 1, 2, 3 mpaka 10, mpaka 11, mpaka 12. Lakini ukienda Kongo wanasema makumi na mamoja, makumi na mawili, umeona, eh?
Mawili.
Kwa hiyo umeona ile mwingiliano ule. Lakini sote lengo letu ni kufanya nini?
Kukikuza Kiswahili.
Kukikuza Kiswahili. Lakini kuna kuwa na changamoto zake hizo za mwingiliano. Unaweza ukakuta Kiswahili cha Kenya lakini na Tanzania. Mimi Tanzania labda naweza nikasema kwamba naomba, lakini nikienda Kenya nasema leta. Umeona, eh? Kwa lakini lugha tunakuza, tunamaanisha lugha hiyo hiyo.
Kweli kweli. Wote tunakuza, tunamaanisha nahitaji.
Lakini tu inakuwa kuna tofauti zake, kuna changamoto zake hizo. Lakini pamoja na hizo changamoto hatuwezi kusema kwa sababu Rwanda au Burundi, Bujumbura pale wanazungumza Kiswahili hichi, kwa hiyo hawa wasikuze Kiswahili, inabidi hawa hapana.
Hilo kweli kweli.
Lazima na wao wapewe nafasi ya kukuza Kiswahili, alimradi tunafanya nini?
Kikuza.
Tunafahamiana, yani kile tulichokikusudia tunafahamiana. Wanasema kwa mfano kama sasa hivi kuna hayo hizo jargon za Kiswahili ambazo watu sasa hivi kuna mjadala mkubwa wa Afrika wa chama cha Kiswahili cha Afrika Mashariki, CHAKAMA kinaitwa, kwamba hawa vipi hawa vijana, yani hicho Kiswahili kinatumiwa na vijana, lakini tunasema labda kama hivyo umebima, si tunaona kwa Kiswahili umebima, yani wewe tayari umepata bima, au wanasema senemeka, umeona, yani uangalie sinema, umeona.
Ndio. Sinema.
Lakini tunasema vipi hawa tuwaache kwamba wanaharibu Kiswahili, au tuone ni kwa namna gani tunaweza kwenda nao lakini tukakiweka sawa Kiswahili hichi.
Kiswahili.
Kwa hiyo ni mjadala ambao unaendelea ndani ya CHAKAMA, kwamba ni kwa vipi kupitia vyuo vikuu vya Afrika Mashariki kwenye zile vitivo vya Kiswahili.
Jumuiya. Ya Kiswahili.
Kwamba ni kwa vipi hichi Kiswahili tusikiache tu kikaenda na maji, lakini tuone tutafanya vipi ili kuimarika na kuwa kizuri na kiweze kutumiwa na kienee kote duniani.
Kauthar, wewe ni balozi wa Kiswahili. Mimi naomba niseme najivunia yule aliyekuchagua kuwa balozi hakukosea. Naomba kumpongeza.
Asante.
Sasa nyinyi kama wewe kama balozi, wadau wa Kiswahili na watu wa sanaa wana ushirikiano gani katika kusukumana kukuza hii lugha yetu?
Asante sana. Asante sana. Kwanza umeniambia hongera kwa balozi wa Kiswahili. Mimi kuwa balozi wa Kiswahili, mpenzi wangu, wala mimi sikuchaguliwa na mtu, lakini nilichagua mimi mwenyewe.
Ulipambania. Safi Kauthar, safi.
Nilichagua mimi mwenyewe kuwa balozi wa Kiswahili na diplomasia. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba nataka sasa Kiswahili, nikasema lazima niingie darasani, kwa sababu Kiswahili cha kuzungumza tu hichi kila mtu anaweza akazungumza Kiswahili.
Kweli kweli.
Ila ukiingia darasani ukatoka na cheti chako kwamba jamani, mie nimefanya shahada yangu ya uzamili hii hapa ya Kiswahili. Kwa hiyo hiyo ni hatua moja kuelekea hatua nyingine.
Nyingine.
Umeona eh? Kwa hiyo mashirikiano yetu umesema baina ya
Watu wa Kiswahili, wadau wa Kiswahili na watu wa sanaa.
na watu wa sanaa. Bila shaka mashirikiano yetu ni makubwa sana, kwa sababu kwanza watu wa Kiswahili hatuwezi mambo yetu hayaendi bila kupata watu wa sanaa. Umeona eh? Lakini pia sio watu wa Kiswahili wenyewe ni wasanii. Umeona eh? Kwa sababu kama tunavyosema sanaa inaweza kuwasilishwa kwa maandishi. Kwenye Kiswahili tunao maprofesa, tuna madaktari ambao wao wanaandika, kina Profesa Mulokozi, kina Profesa Senkoro, kina Profesa Simala, kina, yani tunao wengi. Kwa hiyo hao kwa sababu wao wanaandika, wanawasilisha kile walichonacho kupitia maandishi. Kwa hiyo ile tayari ni sanaa. Kwa hiyo wao ni Waswahili, kwa hiyo wao Waswahili wenyewe tayari ni wanasanaa. Kwa hiyo vitu vyetu ni lazima vifanyike kwa mashirikiano ya karibu sana. Lakini pengine wengine si wa kuandika kama kina nani? Kama kina Diamond. Pengine wao hawaandiki, lakini wanafanya nini?
Hawaandiki.
Wanaimba. Umeona, wanaimba mziki. Pamoja na kwamba mziki hauimbwi tu, lazima kwanza ukae chini uandike, lakini wao wanaleta moja kwa moja kupitia nyimbo za Bongo Flava. Kwa hiyo hawa, na ndio maana unaona penye shughuli yoyote ile, kwenye jambo lolote lile, lazima hawa watu wa sanaa wafanye nini? Wapatikane.
Wapatikane.
Kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa ukaribu sana, yani ni tunategemeana. Umeona? Kwa sababu na sisi wenyewe pia tunaingia katika kundi hilo hilo la nani? La wanasanaa.
Wasanii. Sasa Kauthar, kulikuwa na mjadala siku moja niliwahi kushuhudia pahala. Wadau wanahoji. Kazi ni ya Kiswahili, yani maudhui yake ni ya Kiswahili, lakini ikapewa jina la Kiingereza. Hii inakaaje?
Na hizo ndo changamoto ambazo tunazipitia. Hizo ndo changamoto kubwa ambazo tunazipitia.
Mnazipitia.
Tunalenga kukitangaza Kiswahili, lakini kwa mfano, na nyie Mlimani walau mmejitahidi. Nyie Mlimani mmeita Mlimani.
Nimepita mlimani
Lakini mimi nakupa changamoto kwamba vyombo vya habari vyetu vyote vya Tanzania vinaitwa kwa lugha za Kiingereza.
za Kiingereza.
Kwa mfano kama televisheni ya taifa TBC, tulitegemea pengine kuwe na televisheni T ya taifa Y T, yani iwe ni TYT, televisheni ya taifa, lakini tunakuta TBC, Tanzania Broadcasting Corporation.
Okay.
Kwa hiyo tayari tumekuwa ule Uswahili kidogo
Tumeupiga teke kidogo.
tumeuweka pembeni kidogo. Kwa mfano labda ZBC, zamani tulikuwa tunajua TVZ, lakini sasa hivi ZBC, Zanzibar Broadcasting Corporation.
Tanzania Broadcasting Corporation.
Kwa hiyo tayari tukija Clouds TV, tukija kwenye
Vyombo vingi vya habari kwa kweli.
vyombo takriban vya habari vina East Africa, tulikuwa tunajua iitwe nini TV Afrika Mashariki, lakini tunaitwa East Africa Television. Wewe unatoka wapi? Mimi natoka East Africa Television. Kwa hiyo Kiswahili kidogo tumefanya nini? Lakini tu si kwenye vyombo vya habari tu, hata vyuo vikuu vyetu tunavyovitumia.
Ni kweli.
Wenyewe wana UDSM hapa. Lakini tunakitangaza Kiswahili, tunataka watu watoke Kenya, Burundi, Uganda, watoke Egypt, watoke Marekani, na wanatoka watoke China, wanakuja kujiunga na chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam. Japo inatumika mara nyingi chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini ikiwa ile kwenye nini maandishi lakini si hizo taasisi zetu tu, hata SUZA tumeona SUZA nini maana yake State University of nini Yaani limetumia majina ya Kiingereza badala ya kutumia majina ya Kiswahili ili kukitangaza.
Mtandaoni. Ya Kiingereza, ya Kiswahili
Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo tunazipitia na tunazizungumza, hatunyamazi, lakini sasa mambo yanaenda, tunaambiwa hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo tumeanza kidogo kidogo mpaka sasa hivi kama Kiswahili kimepata tarehe 7 mwezi wa 7 katika zile lugha tofauti tofauti ambazo zimepewa siku maalum.
kama mchicha.
Kwa hiyo ni hatua muhimu sana.
Tunahitaji kujipongeza kwa kweli,
Lakini pia nadhani sie wenyewe tukae tu tuone kwamba kama kweli tunakipenda cha kwetu, basi tukipende cha kwetu.
tupambane.
Kwa lengo ya kukipa thamani cha kwetu.
Kauthari, balozi wa Kiswahili, wewe na wadau wengine wa Kiswahili mna mikakati gani sasa
Mm. Mhm.
ya kujenga namna ya kukitangaza Kiswahili? Tuanze kukiboresha kwanza humu ndani ya sisi wenyewe kama nchi, kabla sisi wananchi hatujatoka tukaenda Kenya kukitamka, kukifanya nini.
Mhm. Mm. Mm.
Labda mfano kuna baadhi ya vitu vingine vinaga mnakuwa na club, tunaita club, mfano labda za sayansi za nini.
Mm. Mm. Mm.
Kiswahili mna mkakati gani juu ya hilo?
Asante. Sie wana Kiswahili tuna vitu vingi sana ambavyo tunavifanya ndani ya Kiswahili lakini hata nje ya Kiswahili. Kwa mfano, hivi vyuo vikuu vyote hapa Tanzania, kila chuo kikuu basi kitivo chake cha Kiswahili kinakuwa kina program zake zile za kuona kwamba ni kwa vipi Kiswahili kinapiga hatua na kinafika pale ambapo kinatamani kufika siku moja. Lakini pia mbali ya kwenye vyuo vikuu tuna vyama vingi. Tuna vyama vingi vya Kiswahili ambavyo pengine watu wengine hawavijui lakini vipo, na pengine wengine hawajataka kujua, kwa hiyo hawawezi kujua. Kwa sababu kama mimi utaniambia mimi nilijuaje, nilifuatilia ndo nikajua kama kuna Chakama, chama cha Kiswahili cha Afrika Mashariki, kama kuna cha Lufakita, kama kuna cha Wakima, chama cha waandishi wa habari za Kiswahili wa Afrika Mashariki.
Ulipambana za Kiswahili
Lakini waandishi wa habari leo pengine ukiwauliza watakwambia hata si hatujui kama kuna hicho chama cha Kiswahili.
hawajui,
Kwa hiyo ni kwamba kuwa na ule udadisi wa kutaka kuyajua mambo. Lakini na vyama vingi zaidi. Lakini tuna BAKIZA, tuna BAKITA, hizo ni taasisi ambazo kitaifa zinasimama na kuona ehe.
zinafahamika.
Tuna makongamano mbalimbali yanafanyika ndani na nje ya nchi. Hivi ninavyokuambia hapa kuna kongamano linafanyika Washington DC tarehe 29 kesho kutwa. Leo si tarehe 27?
27 siku moja ya pili tukio
29 kesho kutwa. Tukio kongamano la chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani, na limehudhuriwa na watu kutoka nchi mbalimbali duniani, wakiwemo Waswahili na waliokuwa si Waswahili, lakini wanahudhuria katika kongamano hilo. Kwa hiyo ni mikakati mingi ambayo inachukuliwa, lakini pia na serikali inabidi ishirikiane na wadau wa Kiswahili kuona ni kwa namna gani tunafanyaje tunafikia lengo. Kwa mfano kama hivi kwenye taasisi zetu mbalimbali, taasisi za kiserikali, zisizo za kiserikali, kuwa na hata madawati ya wadau wa Kiswahili kwenye balozi zetu mbalimbali, zilikopo Ulaya, Afrika, zilikopo hapa katika nchi za Afrika, lakini pia zilikopo Ulaya, zilikopo Marekani, Asia, kote kuhakikisha katika balozi zetu tunakuwa basi na mwakilishi wa dawati la Kiswahili ambaye walau ukizungumza kitu mbali ya we balozi kama balozi, lakini yule ambaye ndo maalum na mahsusi tumemweka pale kwa ajili ya lugha yetu au shina adhimu ya Kiswahili.
Kiswahili na dawati ya Kiswahili. Kauthar, wewe kama balozi wa Kiswahili, tathmini yako juu ya sanaa kwenye kukikuza Kiswahili unaionaje? Ikoje?
Bila shaka hivi sasa tunaona kwamba sanaa inapaa, inakuwa, lakini katika jambo lolote lile, katika kulipigia chapuo, lazima kuwe na ubunifu mwingine zaidi kwa kufikia lile lengo. Kwa hiyo wasanii wanafanya kazi kubwa, wanasanaa wanajitahidi kuona kwamba wanakieneza na kukikuza Kiswahili, lakini tuseme tu kwamba kazi iendelee.
Kazi iendelee kweli
Kazi iendelee kufanyika ili kuweza kufikia yale malengo hasa tunayoyatamani kuyafikia siku moja katika lugha yetu hii tamu kabisa ambayo haijawahi kutokea duniani.
lugha yetu ya Kiswahili. Shukran Kauthar, naomba uwape watazamaji wetu ushauri wako au maoni yako juu ya kupambania kukikuza Kiswahili na hasa watu wa sanaa, maana ndo wameishika dunia kwa namna moja au nyingine.
Asante sana, asante sana. Labda mi niseme tu kwamba niwaambie wanasanaa, walokuwa Waswahili, walokuwa si Waswahili, wasanii. Siku zote mtu kwanza anapenda cha kwake.
Watu wengi wanadhani ukiwa mwana Kiswahili, ukiwa mwana sanaa, unakopo kama wewe umepitwa na wakati, kama labda kuna kitu kuna pahali ulikwama, ulifeli, lakini hapana. Hakuna kufeli katika maisha kwenye lile jambo lako ambalo umelikusudia. Sawa, wanasema sijui maana yake hasa hii, lakini wanasema eti hakuna mbambamba. Lazima uhakikishe kwamba unafikia yale malengo ya kuona kwamba lugha ya Kiswahili, lugha aushi na adhimu, inafikia malengo kama lugha nyingine duniani. Kwa sababu tunapozungumzia lugha, kila mmoja ana lugha ya kwake na kila mmoja ana thamini ya kwake. Ukienda China pale husikii Kiingereza, husikii yani ni Kichina tu. Na hata mtu ukimuuliza kwa lugha nyingine kama anakupotezea.
Kichina kweli.
Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunakipenda cha kwetu kwa lengo la kukikuza na kutupa faida siku moja, kwa sababu watu hatufanyi vitu tu kwamba hatuna malengo, lakini tufanye hiyo sanaa yetu kwa malengo ya kwamba siku moja tunaona inatufaidisha na inatutoa kufikia pale ambapo tunatamani kufika, lakini tukafika kupitia lugha yetu hii ya Kiswahili adhim na aushi.
Shukran sana Kauthar Isaka, na kutakia kuendelea kukipambania Kiswahili, na umenitamanisha hata mimi mwenyewe nikitafute kwa undani zaidi.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana kwenye Kiswahili. Kwenye Kiswahili kutamu. Wenyewe tuna nyimbo yetu tunaimba.
Kutamu kwa kweli.
Njoo uone Kiswahili kinavolipa, twapanda ndege sababu ya Kiswahili, twalipwa dola sababu ya Kiswahili.
Sababu ya Kiswahili.
Kwa hiyo karibu sana.
Asante. Shukrani mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi chetu cha JAHARA. Leo tulikuwa na Kauthar Isaka ambaye ni balozi wa Kiswahili akitudadafulia juu ya mchango wa sanaa katika kukikuza lugha ya Kiswahili. Jamani, Kiswahili kinalipa. Anapanda ndege kwa sababu ya Kiswahili. Lakini pia ni wasii watazamaji Mlimani TV tusiwe na mbambamba kwenye kukikuza Kiswahili chetu. Tamati ya JAHARA kwa siku ya leo ulikuwa nami Ana Hangwa. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea.